Moyo wake kwenye nyumba, alafu linakuja tetemeko linatetemesha, inabomoka, alafu anaanza kusema nipe sumu, mimi natafuta kamba, maana moyo ulikuwa kwenye jengo. Yaani unasahau kwamba aliyejenga ni wewe, unasahau kwamba alianzisha duka ni wewe, unasahau kwamba aliyepata mtoto ni wewe, unasahau kwamba aliyepata mchumba ni wewe. Sasa kama ni wewe ulivipata hivyo, maana yake utapata tena. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie ila hili ni kwa waliojaliwa. Kama hujajaliwa basi usiweke moyo wako mle. Lakini pili, jambo la pili la waliojaliwa, ijue thamani yako. Yaani uione wewe ni wa thamani kuliko kitu kingine chochote. Unanielewa? Wewe ni wa thamani kuliko kingine chochote. Usiogope hata kumwambia jirani yako, mwambie mimi ni wa thamani kuliko wewe ndugu. Kwa hata bomu likili hapa, nitaiambia miguu kazi aliyokupa Mungu ndio wakati wake. Sitashughulika na wewe. Sitashughulika na wewe. Unajua lazima uione thamani yako. Kwa nini uone thamani yako? Kwamba hakuna kiumbe yoyote duniani mwenye mfano wa kwako. Yaani wewe ulifiatuka peke yako. Uko unique. Ndio maana wakati mwingine mimi najionaga, wakati mwingine yani naona huyu Mgogo ni mimi. Amen. Yaani naona kabisa hata kipawa na kipaji Mungu alichonipa ni cha kwangu, kiko unique. Kwa ndio maana hata mtu akiniambia Mgogo hujui kuhubiri, hujui kufundisha, yani hueleweki, nasema yani wewe ndio unielewi. Mimi najielewa. Yaani ukiniambia sieleweki, yani ni wewe kichwa chako ni kidogo kuelewa. Lakini mimi najielewa sana. Ndio maana nikwambia hata juzi, mimi sihangaiki na watu wanaonitukana, nahangaika na wanaonielewa. Kwa sababu gani? Ninaamini mimi siwezi kuwa shabiki wa kila mtu duniani. Kama Mungu mwenyewe hajawa shabiki wa kila mtu, mimi ndio nitakuwa shabiki wa kila mtu. Amen. Kwa hiyo najiona mimi ni unique. Yaani nasema alipotokea Mgogo, phew, hajatokea Mgogo mwingine mpaka nitakapokufa, hatatokea mwingine kama Mgogo. Mwangalie jirani yako, mwambie hakuna mtu atakayefanana na mimi, ni mimi tu nilifiatuka. Yaani kwa hiyo ukiona namna hiyo, wewe ni wa thamani. Amen. Ni wa thamani kuliko kitu kingine chochote. Yaani uione thamani yako wewe. Unajua ukiona thamani yako wewe, hauwezi kuvunjwa moyo na maneno ya watu ambao moja watakwambia kabisa una sura mbaya. Unajua kuna watu wengine wana misongo ya mawazo kwa sababu hiyo. Yaani umewahi kuona mtu ana aibu kuangalia watu? Yaani kwa sababu kuna mtu alimwambia una sura mbaya, kwa anaikwepesha kwepesha, yaani unasema za leo nzuri. Yaani anahisi kama kila mmoja anamsomea, akiingia kwenye magari anajikunja, anajifanyaje, yaani hayuko comfortable. Kuna watu walimwambia we ni mbaya. Kwa hiyo hata ukimwangalia hivi ukimkazia macho, anatamani kule moyoni kwa wewe ndio mzuri sasa unavyonishangaa. Wewe ndio mzuri. Yaani kule ndani ana vita ya nafsi kwa sababu kuna watu walimwambia wewe ni mbaya. Kuna kuta mtu atakiwa kwenye kioo anajiona wewe. No, jione wewe, hakuna mtu kama wewe. Yaani mtu akikwambia wewe ni mbaya, unamwambia macho yako yamekaa vibaya. Mimi niko super. Katika watu walio super ni mimi. Ah, wewe ni mbaya, una chogo. Ambia unaona Mungu aliweka na kanyama ka akiba huku kamejitokeza. Mimi niko unique. Amen. Ah, wewe una kichwa cha mviringo, mwambie ndio. Ukitaka kujua utamu wa tikiti, si umeona ka kichwa kangu kamekaa kama tikiti. Yaani jione wewe ni wa thamani. Usisikilize maneno ya watu wanaosema wewe ni mbaya, sijui wewe ni nini. Kuna watu yani wana misongo ya mawazo kwa sababu waliambiwa wewe ni mbaya. Kuna watu walimwambia wewe huna akili. Kuna watu walimwambia wewe ni mpumbavu. Kuna watu walimwambia wewe ni mchawi. Si unajua kuna watu wakati mwingine mtu kwa sababu ya sura yako, muonekano, utasikia wewe baba mchawi kabisa, wewe mama mchawi kabisa, wewe nini mchawi. Kwa anatembea anasema watu wanasema mimi mchawi bwana. Wewe kwani wewe unajionaje? Kwa nini watu wakusemee? Unakuta wakati mwingine wanakuambia wewe umelaaniwa, una laana. Kwa hiyo unatembea na hayo mawazo, nimelaaniwa mimi nimelaaniwa. Umelaaniwa na nani? Maneno yao ndio unayaamini kwamba umelaaniwa.
Mimi nafikiri nimelaaniwa, hata watu wanasema. Unasikia watu wakati mwingine wanakuambia wewe una mikosi, wewe una mikosi. Na wewe unalipokea lile, unaliweka moyoni, mimi na mkosi, na mkosi. Unatembea na huo wimbo na mkosi. Walisema nimelaaniwa, walisema sina akili, walisema kwa mwisho ukiyaweka hayo una lose confidence. Ndio maana hata wakisema anayetaka kugombea cheo unasema hey, mimi hey, walishasema sina akili, walisema nimelaaniwa, walisema nini. Utasikia jaza kwa wengine huko, hey, sisi wengine tutawapigia kura. Jamani, mmoja anzishe pambio, hey, mimi hey, wataitikia na kuitikia kweli. Hey, mmoja sio atulishe neno kwenye jumuiya. Hey, mimi walishasema sina akili. Walishasema yaani umejifuta kabla hujafutwa na mtu. Kwa hivyo vyote vile utakuwa mnyonge. Kwa hivyo vyote vile, hebu jenga confidence. Bwana Yesu asifiwe. Jenga ujasiri kwamba mimi ni wa thamani, siwezi kukatishwa tamaa na maneno ya watu. Yaani mimi najijua. Ndio maana nilikuwa nawaambia watu mahali fulani wakati nafundisha masomo ya saikolojia, nawaambia wakati mwingine watu wanaweza kuchezea akili yako tu hivi hivi kama wewe hauko sawa. Nikawa nazungumza na mama, nikamwambia umewahi kusikia wakati mwingine mume wako anakuambia wewe ni goalkeeper, alafu na wewe ukachukia, mimi goalkeeper. Nikasema yani ukijiamini lile analosema tusi unaweza kuligeuza likawa sifa. Unamwambia mimi goalkeeper, mume wangu na akili sana. Sasa kwa nini? Kwa sababu hakuna timu duniani inachukua kombe bila kipa. Kipa ni muhimu sana. Naambia mume wangu, kosea namba zingine uwanjani, uwe na kipa bora. Atafuta makosa ya mabeki. Kwa hiyo mimi ni kipa. Asante mume wangu, wewe ni genius. Una akili ya ziada, umetambua position yangu kwenye timu yetu ya familia. Ninaamini hata wakati unatafuta usajili wa kipa ulihangaika sana mpaka kunipata mimi. Ulikutana na akina Mageo, ukawakata akina Agnes, ukawakata akina Sarume, akina Sara, sijui akina nani. Mpaka ulipokuja kwangu mimi pepetua. Mpaka ulipokuja kwangu mimi, yani uliponipata mimi, yani ndio kaona umepata kipa bora. Na mimi nakuahidi mume wangu, hafungwi mtu hapa. Mimi ni kipa bora kweli, hafungwi mtu hapa. Umwambie mume wangu, lakini usiniangushe na wewe beki wangu, maana kama mimi kipa, wewe utakuwa beki. Ukishindwa mimi nitakusaidia. Ukiona umelemewa, rudisha mpira kwa kipa, tupange mashambulizi. Ukipata mshahara, leta kwa kipa, tupange mashambulizi. Ukiuza ng'ombe na mashamba, leta kwa kipa, tupange mashambulizi. Usitoe pasi ovyo kwa makahaba, tutafungwa. Usitoe pasi ovyo. Kipa wako niko hapa. Watoto ndio washambuliaji. Kachukue sukari, kachukue nyama, kachukue mwiko, kachukue nini. Mimi kipa wako niko ngangali hapa. Kwa hiyo rudia tena, umesema mimi ni nani? Uone kama atakuita kipa tena. Hawezi, hawezi, kwa sababu najua akikuita kipa amekusifia. Kwa hiyo unageuza yale wanayofikiri yatakuumiza, kumbe wewe unaondoa msongo wa mawazo. Amen. Ndio, hujawahi kuona wanasiasa. Wanasiasa wanatumia maneno yako kukuua mwenyewe. Anakugeuzia maneno yako. Kwa hiyo wakati mwingine penda kujifariji. Ujione wewe ni wa thamani. Amen. Jione wewe ni wa thamani. Kwa hiyo watu wakikutamkia maneno kwamba wewe huna akili, wewe ni mbaya wa sura, wewe sijui nini, una rana, una mikosi, waambie wewe katafute wengine. Mimi hapa baraka zimejaa. Sina mkosi hata huu. Wewe huna akili, ndio maana uliferi shuleni. Waambie hamna, aliyeferi ni aliyekuwa nasahisha, hakuelewa majibu yangu. Mimi sio kwamba nimeferi, niliferi, hamna. Kwa sababu nilikuwa nafanya maswali ya mtu mwingine na mimi ningemtungia ya kwangu na yeye angeferi. Kwa hiyo siwezi kusema nimeferi. Nimeferi kwenye maswali yake, na yeye nikimtungia mimi na yeye ataferi. Kwa kila mmoja ni feria kwa mwenzake. Amen. Yaani mwambie niliferi kwa sababu Kwa sababu wakati mwingine kufaulu mtihani, wakati mwingine ni kwamba ulikuwa dasibini nzuri la kutunza mawazo ya mtu. Kwamba alikuelekeza mawazo, ukayashika, akakutungia mtihani kulingana na mawazo yake. Kwa ukimrudishia mawazo yake umepata 100. Lakini yale ni ya kwake, sio ya kwako. Ndio maana ukimaliza chuo, ukirudi uraiani, kuna maisha ya kwako tu ambayo hayahusiani na vile ulivyojifunza shuleni. Muulize jirani yako, definition zinaendeleaje kwenye maisha yako? Zimekusaidia kitu chochote kuendesha maisha? Yale madefinition uliyokumeshika, science is, geography is, sijui nini is. Yale ndio kama definition ya watu, na wewe una definition ya kwako ambayo inasema biashara is, kuuza ndizi is, kuuza machungwa is, kukatakata nyama is, kuchoma nyama is. Na wewe una definition ya kwako. Kwa sababu dunia huwezi kuishi kwa tu kwa ajili ya akili za watu wengine. Wengine wanakuongezea maarifa ya kuongezea pia maarifa ya kwako. Ndio maana angalia, kuna watu shuleni walikuwa na akili, walikuwa wanatusaidia hesabu. Uraiani sisi ndio tunawasaidia buku. Anasema nimepigika, nimepigika. Wewe uliyekuwa unapata FF ndio unamsaidia maisha. Ndio unamweka na vibarua. Ndio anakupigia salute. Huyo ambaye alikuwa yani wewe ukipata zero anakusomea, na wewe uraiani unamsomea huna nyumba, huna gari, huna nini. Kwa sababu elimu ya uraiani ni nyingine kabisa. Duniani kuna vitabu viwili. Kuna kitabu kile cha shuleni na kitabu cha uraiani. Ukifaulu vyote viwili, jina la Bwana libarikiwe. Ukifaulu kile cha shuleni huku uraiani ukaferi, ndio hujawahi kuona wasomi wazuri wameishia kunywa gongo tu. Hawana wanachokifanya, hawana mwelekeo.